Baada ya kuingia ndani, hatukujua kama alikuwa na mwenzake au mwenzake alikuja baadaye, sisi tukapata nani muda. Aliotoka asubuhi, mhudumu kwenda kukagua chumba akakuta kuna mtu wa pili na ni marehemu. Hapo ni kuwa alikuja kuchukua chumba ni mwanaume na alikuja peke yake. Kwa hiyo mwanamke haijulikani aliingia muda gani.
Mimi jana nimemwacha yuko vizuri. Mimi nimekaa naye, ilivyofika saa 2 mimi nikaondoka zangu, nimeenda zangu nyumbani kwangu. Nimelala, ilivyofika saa 3 ndio akanifuata, wakaniambia mama jua hapa nyumbani hatumuoni. Unaona, mimi inabidi nije huku, sijajua imekuwaje kuwaje, kwanza hata sielewi. Jana kashinda vizuri mpaka saa 2 mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Sasa sijui huku nyuma imekuwaje, ndio nikaja hapa, ila mwendelezo sijui ilivyofanyika.
Kauli ya serikali ni kwamba uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha kifo hichi, kwa sababu aliyejisajili kwenye hichi chumba sio huyu ambaye tumemkuta. Kwa hiyo tayari kumetokea sintofahamu, hiyo ni moja. Lakini la pili, kwa mmiliki wa guest anatakiwa kutoa ushirikiano mkubwa sana kwenye jeshi la polisi, na natoa kwa kauli hii kwenye hotels zote Handeni, guest house zote Handeni. Sheria inakutaka unapompokea mgeni yoyote lazima ajisajili, na kwa kujisajili, inapotokea hata dharura kama hii, unajua utampata.